Wala mwangalie jirani yako huyo, hayuko serious, usiteseke naye. Ndio maana niliwaambia wakati mwingine, mama, unapika chakula, unasonga ugali, unateseka jikoni, unampikia mtu ambaye hayuko serious. Umeweka chakula mezani, unaenda kwa unyenyekevu, my husband, my husband, chakula tayari. Ya yuko tu na simu yake, yupo tu na TV. My husband, chakula kimepoa, I'm coming.
Watapiga chaiteke. Watapiga.
Yuko tu na TV. Wewe ulikomaa na hicho chakula kutoka saa 11 mpaka usiku, ukitegemea atakinyenyukia kwa nguvu na kukushukuru na kukupongeza. Ndio kwanza unaenda, wakati mwingine unamnyenyua na twende ukanawe. Unampakulia na chakula anakula, unategemea aseme hii msosi wa leo hii, asante. Unakuta wala hata nguruwe ana shukurani. Ukimwekea pumba na nini anakula huko, anasema asante, asante. Yeye wala anakula. Hata unajaribu kumchokoza kwa mbali, unasema vipi chumvi iko sawa? Yaani hayuko serious kama unavyofikiri wewe. Wakati uko jikoni ulisema kiweka tu mdomoni lazima tanisifu, lazima tanishukuru. Hayuko serious ndugu. Unaweza ukavunjika moyo. Usivunjike moyo. Ndio ile nilikwambia baba, unaleta zawadi nyumbani ukafikiri mama yuko serious. Wala wanawake hawajawahi kuwa serious. Unatoka huko unasema mami, mami, hey, surprise. Nini tena? Nini? Na unamletea nani nguo? Sa, hey, ndio ulikuwa unasema surprise. Yaani wewe umejikunja, umejitoa pesa yote kwa mfuko. Ulimwona mama wa bishop, mama bishop ana kagauni fulani kazuri, ulikuwa unakamezea mate kwamba akana mimi mke wangu hajavai. Ukaulizia ukakapata size ya mkeo. Sasa hii ndio ile ulikuwa unasema surprise. Hey. Hii nguo anayo, si umewahi kumwona hata mama bishop anayo, si nani. Sasa mtakuwa kama uniform. Anyway, asante. Akamwambia asante. Haya, anaitupa hapo kwa sofa, anaendelea na shughuli zake. Unamwangalia, unakuta yeye wala ndo anaimba napambia Mungu yo mema. Hahangaiki na ile kitu uliyoleta. Unakaa hapo unakalia kiuno kwenye sofa kwambia Mungu wangu. Nasema sasa nitakuja kumletea nguo ambayo hajavaa mtu, labda ndo ashtuke. Unaenda dukani unamwambia kuna magauni mapya yaliyotoka, asema haya yameshuka leo. Leo hivi ndo tunafungua. Hajavaa mtu hapa Kisii. Unanunua hilo gauni unamletea surprise. Hey, umeanza na wewe na surprise zako. Nini? Unampa. Hey. Anyway, okay. Kuna mtu yote uliyemuona aliyevaa kama hivi? Unasema hapana, wewe ndo wa kwanza. Ukiona watu hawavai, ujue hilo sio zuri. Yaani kwa nini kinani Kisii nzima iwe hivi maana ni nguo ya kawaida. Hela yangu.